Na visa vya wahudumu wa bodaboda kuuawa kinyama kisha pikipiki zao ambazo wamezinunua kwa njia ya mkopo kutoka kwa kampuni moja ya kutoa huduma hizo ya Watu Credit vimeenea katika kaunti ya Bungoma. Nampisha mwanahabari wetu Claire Nyako na taswira kamili ya taarifa hiyo.
John Otieno ambaye ni naibu mwenyekiti wa wahudumu wa bodaboda katika kaunti ya Bungoma ameitaka kampuni ya Watu Credit kutafuta njia mbadala ya kuweka kifaa cha ulinzi kwenye pikipiki ili kuzuia visa vya wahudumu wa bodaboda kuuawa huku pikipiki zao zikiibwa.
Kwa mapikipiki sana, hizi pikipiki ni za Watu Credit. Na unajua mwizi hawezi iba pikipiki yenye haelewi. Mwizi anaibanga ile pikipiki yenye anaelewa vizuri. Na mi naona ya kwamba hao watu wenye wanatuua ama wezi wenye wanaiba mapikipiki zetu zenye sisi tunachukua loan kwa Watu Credit, hawa ni watu wenye wanafanya tu kwa ofisi ya Watu Credit ama wale watu wenye walifutwa kwa ofisi ya Watu Credit. Sababu mtu kama mimi siwezi enda ibia mtu pikipiki ya Watu Credit alafu kidogo tu nasikia nimetoa tracker. Mimi tracker natoa, najua anaekanga wapi tracker. Sababu mtu akikuibia pikipiki dakika kidogo tu naona track imeshang'olewa imetupwa. Hawa wezi wanajuanga aje truck inawekwa mahali fulani? Na hata sisi tukienda kuchukua hii pikipiki kama pikipiki ya loan kwa Watu Credit, mtu hawezi kuonyesha makaniki wa hapa akienda kuweka hiyo truck, wewe huwezi kuwa hapo. Ni hapo tu mahali pamoja tu hapo ndio mnawekanga ninastahili mweke, ama kuna mbinu mbadala yenye mnaweza badilisha mweke hiyo truck, ndio at least tukitrack pikipiki kama mtu wetu ameuliwa, pikipiki yetu imepotea, tuipate kwa urahisi. Wenye wamenyang'anywa mapikipiki za Watu Credit wakiuawa sio chini ya 25.
Otieno aidha ametaka wahudumu wa bodaboda kuangalia muda wanaofanya kazi na kuepukana na kufanya kazi masaa za usiku ili kuzuia wao kupatana na majangili wanaowaua.
Ukitafuta pesa yako kuanzia saa 12 asubuhi, at least saa 1 ikupate kwa nyumba yako kama umekaa na bibi yako na watoto wako, kuliko kwenda kuendesha pikipiki, mtu anakukata saa 4, mtu anakukata saa ngapi? Saa 5. Unajua hiyo pia inakuwa ngumu, my friend.
Tobias Nyongesa, mhudumu wa bodaboda, amewataka wahudumu wenzake kuhakikisha kuwa wanao wanarudi shuleni na vilevile kulinda usalama wao kwa kurejea manyumbani kwao kwa muda unaofaa. Hata hivyo, juhudi zetu za kuzungumza na usimamizi wa kampuni hiyo hazikufua dafu. Nikiarifia runinga ya Magharibi kutoka kaunti ya Bungoma, jina langu ni Claire Nyako.